And we are coming to you from Kitengela, where the late Professor George Saitoti now begins his final journey to his final resting place. During the Mass, friends remembered him, friends and colleagues remembered him and the role he played. President Kibaki remembering him as a faithful and loyal servant and a faithful and loyal friend, and urging members of the public not to forget the heritage and the legacy that he leaves behind up until the last moment. Professor George Saitoti preaching peace. Now, history will remember that the late Professor George Saitoti was the longest serving vice president in
Utakaotukuka na roho yake iingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu mtumishi wetu, ndugu yetu Profesa Saitoti katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
Sasa ndugu zangu, tumpelekeni ndugu yetu makaburini. Tutumaini ya kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Na mtazamaji, kwa hivi sasa maiti imeelekea katika eneo nyumbani kwake ambapo Profesa George Saitoti atalazwa, hii ikiwa ni safari yake ya mwisho duniani. Ni safari ambayo utasema labda imechukua muda mrefu kutokana na ibada iliyochukua muda mrefu kinyume na ilivyotarajiwa. Ni viongozi ambao wanasema wamempoteza kiongozi ambaye alikuwa mtu mwenye bidii maishani. Anaelekea kaburini kupewa sasa tukisema ni kwa heri, kwa heri Profesa George Saitoti. Kama tunavyofahamishwa ni kwamba wanahabari hataruhusiwa kuelekea katika eneo la kaburi, na ni viongozi tu mashuhuri ambao watakaoruhusiwa kuelekea eneo hilo. Tayari Rais mstaafu Daniel Arap Moi na vile vile Rais Mwai Kibaki na viongozi wengine wakuu serikalini wameelekea eneo hilo kumpa heshima ya mwisho, na hawa ndio hali ilivyosalia kwa hivi sasa katika eneo hili, viongozi wakielekea kumpa mkono wa buriani Profesa George Saitoti ambaye alifariki hapo siku ya Ijumaa. Ni wengi waliomkumbuka kwa mengi aliyoweza kutenda maishani. Kama nikimnukuu William Ole Ntimama amesema swala la uzee halijalishi na swala la ukoo, hata kama uko na miaka mingapi, umri wako haujalishi, na siku safari yako itakapotimia ni ndio siku maisha yako yatakapofika kikomo. Vile vile wengi walimkumbuka jinsi walivyoandamana katika maeneo mbalimbali nchini katika safari za kuongoza taifa hili. Ni kiongozi aliongoza eneo bunge hili la Kajiado Kaskazini kwa muda wa miaka 25. Hivyo basi utasema ni eneo linaloachwa pweke baada ya kuondoka kwa Profesa George Saitoti. Wengi wakisema vile alivyokuwa na mizizi, wengi wakisema mizizi yake ilikuwa imetoka mkoani Kati, ambayo wanasema na wengine mkoani humo Rift Valley wanasema iwapo swala hilo lingeangaliwa wakati wa uchaguzi angelipata nafasi bora, kwani hakuwa mtu wa jamii moja. Vile vile utasema ni kiongozi ambaye amefariki kabla ya kutimiza ndoto yake maishani. Alitarajiwa kuzindua kampeni yake ya kugombea kiti cha urais siku chache kabla ya kifo chake. Wanasema hiyo ndio ilikuwa mpango yake. Hivyo basi kuaga kwa George Saitoti utasema ni kiongozi aliyefariki kabla ya kutimiza ndoto yake ya kuwa rais wa taifa hili. Hata hivyo aliweza kuongoza taifa hili kwa muda wa miaka 13 kama makamu wa rais. Hatuna la ziada mtazamaji kutoka eneo hili ambalo kwa hivi sasa Profesa George Saitoti amepelekwa upande wa pili nyumbani kwake ambapo atapatiwa mkono wa buriani ambapo atazikwa. Na kwa hivi sasa mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja kwa Wilkista ambaye yuko upande wa pili wa studio kukupasha zaidi.
Thank you, Purity. Now, we've been coming to you live from Kitengela, where Professor George Saitoti is set to be laid to rest in shortly. He will be laid to rest shortly. Now, friends and colleagues coming together to escort the cortege to the final resting place, escorting Professor George Saitoti to his final resting place, which will be inside the homestead. However, although friends have turned up in numbers and colleagues, only a select few will be allowed into the compound. Journalists also not allowed to gain access. It is a private moment, and the family insisting that they should be allowed to bury him in private. Now, many have come and they have heaped accolades on the professor of mathematics, who had also expressed his intention to run for president before his untimely death. Friends coming together to console the family, and they will be going into the compound. We have already seen a section of members of parliament and close family friends accompany the cortege, and that is as far as we will be allowed to go now. We thank you for joining us today, and we leave you as he is buried. We leave you with a documentary of the life and times of Professor George Saitoti.
Kenyans don't want violence. Kenya do not want violence.
During elections. Kenyans want to have